Yeah. Haleluya mtu wa Mungu. Ni usiku na naamini kesho asubuhi pengine mchana fulani nitakupa picha kamili, lakini ni usiku na kwa sababu tutakuwa na kazi za hapa na pale na tulazimu tuwai kidogo ili tukaifanyia sasa marekebisho ya hapa na pale. Lakini namshukuru Mungu sana aliyetusaidia kufika hatua hii. Naamini kabisa ni hatua moja muhimu sana, na ni wazi kwamba kikosi kazi cha Injili tunapiga hatua, tunapiga hatua, hatujasimama pale kwa kila kitu. Maombi tunaomba kwa nguvu, msisitizo na kwa viwango, kwa kiwango cha juu, kwa hamasa ya juu kuliko wakati tuliokuwepo. Neno la Mungu kuhubiri mitaani, kila mahala, tuna hamasa ya kiwango cha juu. Ibada muda wake, tumepiga hatua kubwa ya kukaa masaa mengi. Ufanyaji wa kazi za uzalishaji mali ndio moja ya kanisa ambao tunahamasana, kuhimizana, kupiga kazi, lakini kusimamiana matumizi mpaka kila kitu kiende sawa. Kuhubiri Injili mitaani ni moja ya kanisa na ndo kitu kinachoitwa kikosi kazi cha Injili. Tuko kila mahala, tunafikiria kila mahala tutakapokuwepo, basi tuwe na namna pana sana za dunia na nchi, kama vile tenzi ya kwanza ilivyosema, dunia itazizima kwa Injili. Basi haitakuwa ni maneno ya dunia itazima kwa Injili, kitakuwa ni kitu dhahiri kwa jinsi ambavyo kitakwenda. Hii ni gari ambayo wengine mliona katika posti kadha wa kadha iliyoandika chuma hiki kiko njiani kutoka Japan. Sasa tayari kimetua rasmi. Hiki kimenunuliwa kwa ajili ya kupita kata kwa kata nchi nzima ya Tanzania. Inaweza isiwe kazi nyepesi, lakini katika hali yoyote hii ni hatua moja muhimu sana. Nambariki Mungu sana, nambariki yeyote. Mungu ambariki, Mungu atazame moyo wa yeyote aliyehusika kwa namna yoyote, hasa yule ambaye amekusudia kushikamana na Mungu kwa wakati wote. Naamini baraka yake na maana ya kuhusika kwake, kupatikana kwa gari hii haitakuwa bure. Sitaki kutaja kwa majina, lakini popote utakapofikiwa na taarifa ya upatikanaji wa gari hii, nikwambie shukrani za dhati, pongezi za dhati kuhusika na gari hii. Niseme kazi ambayo gari hii itafanya ndiyo itakuwa shukrani ya na pongezi zako. Naamini kazi zipongeze kuhusika kwako. Kazi ambayo gari hii itabariki, itaponya miili ya watu, magonjwa, watu wanaoumwa watapona kupitia gari hii. Watu ambao wanajua haiwezekani, mbele ni giza, watakapotoka kwenye shida zao na maumivu yao, basi hiyo ndo itakuwa shukrani yako. Naamini hakuna mtu ambaye utajuta kuhusika kupatikana kwa gari hii. Na pamoja na hayo, sema ni gari imepatikana, bila shaka haina mafuta full, haina matengenezo full, itahitaji mafuta na matengenezo. Wewe ambaye umekwisha kubarikiwa tayari, kipande kikubwa kikosi kazi, hata kama unataka mtu ahusike kwa fedha, nasema ahusike baada ya kubarikiwa, baada ya kuona Mungu alivyomsaidia kupitia mahubiri tuhubiri, maombi ambayo pengine tumeomba kwa namna kadha wa kadha. Kwa wewe ambaye umeshabarikiwa ama ambaye umeshaona umuhimu wa safari za injili tunazozifanya na ukataka kwa namna moja nyingine uwe sehemu ya injili na maeneo yote utakayokwenda, basi bado unahitaji kufanya hivyo, sababu kupatikana kwa gari ni jambo moja, Lakini kusafiri kwa gari kwenda eneo lolote ni jambo lingine. Tumia nafasi hii pia kuwapa taarifa watu wote ambao wako kanda ya Ziwa kwamba kwa bahati mbaya awamu hii kanda ya Ziwa hatutazunguka sana, tutakuwa eneo la Chato tu. Tutakuwa eneo la Chato kuanzia wiki lijalo ambalo itakuwa tarehe, niangalia tarehe hapa, itakuwa tarehe 27 hadi 31. Itakuwa eneo la Chato tu na eneo la Nyakanazi ambalo itakuwepo kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 7, tarehe 27 mwezi huu wa 7 hadi 31 mwezi wa 7 na tarehe 3 mwezi wa 8 hadi tarehe 7 mwezi wa 8 takuwa eneo la Nyakanazi. Yeyote uliye unayetaka kuongea na Mbarikiwa kwa karibu, kumshikia Mbarikiwa kwa karibu, kuwa na picha ya kikosi kazi cha Injili huko kanda ya Ziwa, maeneo ya Ushirombo, nitapita tu ninapotoka Nyakanazi, nitapita tu pengine siku moja au mbili eneo la Kahama pale, naweza kupita siku moja, kama sivyo eneo la Poni pale mbele tuna watu ambao tuko nao eneo la Poni kutoka Isaka kwenda kutokea Tinde pale katikati Poni pale tunaweza tukasimama siku moja au mbili. Nzega pale tunaweza tukasimama siku moja au mbili, na hatimaye Dodoma tunaweza tukasimama siku moja au mbili. Hayo maeneo tutakuja kuyapita vizuri. Hii ni kwa sababu tutakuwa na kongamano tarehe 20 kuanzia Jumapili ya tarehe 22. Tutakuwa na kongamano kuanzia Jumapili ya tarehe 22 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 28. Hivyo mikutano ya kanda ya Ziwa kwa sasa haitakuwa na mwendo mrefu, kwa sababu pia nataka kuhama mwaka huu na tutafanya pengine mikoa mingine na tafika Kigoma, Mpanda, Sumbawanga na mikoa mingine iliyo pembezoni mwa nchi. Ndio maana kanda ya Ziwa hatutakaa kwa muda mrefu. Sasa wewe ambaye utataka unahisi unahitaji kuwa kikosi kazi, vyema sana utakapofika kama ni Chato ama Nyakanazi, ni vyema sana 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 basi uwe na sehemu ya chakula kama unaweza ukahusika, ili wasilemewe sana wale watu. Wasiaminigi mtu uliye na wito na unataka kuleta mageuzi duniani, basi unakwenda tu mahali unakula bure, unalemea watu. Hapana, maandiko hayatutaki tuwe hivyo. Kwa hiyo kama utakuja, lakini kama haujaweza na ukawa na kiu kabisa kabisa ya kujifunza, naamini kutakuwa na utaratibu mzuri wa kushiriki ibada hizo Chato mjini pale na Nyakanazi pale Biharamulo, mji ule wa Nyakanazi, njia panda kwenda Kigoma na vitu kadha kadha wa kadha. Ningekusihi sana sana ushiriki baraka hiyo kwa ajili ya ustawi wa roho yako, mwili wako na maisha yako. Nimalize tena kwa kusema, yeyote uliohusika upatikanaji wa gari hii, mioyo ya watu itakayopona ndiyo itakayokuwa shukrani ambayo Mungu atakushukuru na kupongeza. Miili ya watu itakayopona kwa kutokwa na magonjwa kwa sababu ya Injili na maombi ambayo utafanya utakapopita katika maeneo hayo, ndio itakayokuwa pongezi ya Mungu na shukrani kwako kwa sababu umehusika. Lakini kubwa kuliko, ninaamini utaona maana ya ulichokifanya kwa macho ya nyama, baraka yake, faida yake, sababu yake, utaona kwa macho ya nyama kile ambacho kitatendeka. Naam, naamini hata kabla Mungu kuonyesha pongezi zake, wewe mwenyewe utajipongeza kwamba nilifanya moja kati ya jambo la maana zaidi kuhusika kupatikana kwa gari hili. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri atakayeteswa, atakayepigwa, Ama kwa nadra aweza kuuawa tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.